Leo Mungu ametupa ajenda nyingine ya kushughulikia ili kuweza kukaa mahali pa ushindi. Umepata biashara, Mungu amekupa ndoa, Mungu amekupa hiki, Mungu amekupa kile, Mungu amekuinua kwa viwango fulani. Namna gani itakusaidia kukaa hapo usipoteze hiyo nafasi ili ukae hapo mahali pa ushindi? Itakuwa ni ajenda yetu ya tatu. Inasema ni KUMUWEKA Mungu mbele yako. KUMUWEKA Mungu mbele. Sema KUMUWEKA Mungu mbele kwa sauti kubwa. KUMUWEKA Mungu mbele. Hii ni ajenda muhimu sana ya kuhakikisha, au ni jambo muhimu sana la kuhakikisha unalizingatia kwenye maisha yako. Unahitaji kukaa mahali pa ushindi, inatakiwa KUMUWEKA Mungu mbele. Ikiwa Mungu ndiye amekusaidia kupata hiyo ndoa, ikiwa Mungu ndiye amekusaidia kupata hiyo kazi, ikiwa Mungu ndiye amekusaidia kupata huo mradi, kupata hiyo ajira, basi muweke Mungu mbele, utadumu kwenye hiyo kazi. Kitabu kile cha Zaburi ya 16 ule mstari wa 7 hadi wa 10. Zaburi ya 16 mstari wa 7 mpaka wa 10. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Tarudia mstari wa 8. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia, na mwili wangu nao unakataa kwa kutumaini. Maana hata kuachia kuzimu nafsi yangu, wala hata mtoa mtakatifu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Mstari wa 8, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Daudi, kitabu cha Zaburi hii sura ya 16 ni Zaburi ambayo anaiandika Daudi. Daudi miongoni mwa uwezo aliokuwa nao mkubwa, alikuwa akipita kipindi fulani cha shida na dhiki, alikuwa anaweza kuandika. Akaandika mashairi, alafu akitoka kwenye yale mateso au akiwa kwa wakati ule wa mateso, anapotafuta faraja, anaanza kuimba kile ambacho amekiandika. Na ingetokea wakati mwingine hajapata nafasi ya kuimba, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme, lakini mfalme ambaye alikuwa anaabudu, alikuwa anawatafuta waimbaji, anawapa waimbe. Ndio maana ziko zaburi nyingi ambazo Daudi ameziandika lakini hajaziimba yeye. Ziko ambazo wameimba Wakorai. Wakorai ni kikundi fulani cha waimbaji, watu wa sifa, wanaitwa Wakorai. Na Wakorai wale ni wana wa Kora, walikuwa na kikundi cha kuimba. Daudi anaandika alafu anawapa wao waimbe. Lakini hii Zaburi ya 16 ni zaburi ambayo Daudi mwenyewe anaisimulia, anaimba mwenyewe. Anasema, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yu kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa nini Daudi anatamka maneno haya? Daudi ni miongoni mwa wafalme waliopitia changamoto za kila namna. Na changamoto kubwa ambazo hazitasahaulika ni pale Daudi ambako ametafuta kuondoshwa kwenye nafasi ya ufalme na kuondoshwa kwenye njia yake ya mafanikio hapa duniani. Pale Daudi alipopata nafasi, lazima kuna mtu aliinuka ili kutafuta kumuondoa. Nisikilize vizuri. Wakati Daudi amekuja mzee Samueli, na Samueli ameambiwa aende kwenye nyumba ya mtu mmoja Bethlehemu anaitwa Yese, aende amtie mtoto mmoja wa mzee Yese mafuta ya kuwa mfalme. Mungu alikuwa amemchagua Daudi. Lakini Samueli alipofika kwa baba yake, kwa Yese babake Daudi, mzee Yese alimsahau kabisa Daudi, akamwacha polini. Akamwacha polini. Amemwacha polini. Akaleta watoto wengine 7 akawapisha mbele yake. Baba yake amemsahau. Lakini kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Daudi, mzee Samueli akasema, je, watoto wako wote 7 wako hapa?
Akasema hapana, amesalia mmoja, yuko machungani. Manake Samueli asingeulizia, Daudi alikuwa amesahaulika. Nafasi ilikuwa ni ya kwake, lakini kasahaulika. Ndipo Samueli akatoa agizo akasema ya kwamba hatutakaa, hatutaketi, hatutakula wala kunywa mpaka huyu atakapokuja. Na Daudi alipokuja akasema huyu ndiye. Samueli akainuka akamtia mafuta Daudi kuwa mfalme. Unaweza ukaona Daudi kuna jaribio la Daudi kuondolewa kwa nafasi yake lilifanyika bado akiwa yuko nyumbani kwao, lakini kwa kuwa Bwana alikuwa amemweka mbele yake, Daudi hakuondoshwa. Bwana akiwa upande wako, hakuna anayeweza kukuondoa kwenye nafasi yako. Wanaweza wakakusahau kwenye makaratasi, lakini kwenye akili zao watakukumbuka kwa namna yoyote ile. Bwana akiwa upande wako watakutafuta kwa gharama yote ile. Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja na Daudi kule machungani, ililazimika Daudi atumwe mjumbe kumfuata Daudi kule na aletwe nyumbani, na Daudi akatiwa mafuta. Hilo ni jaribio la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili Daudi amekwenda kwa mfalme kuwapelekea ndugu zake zile bisi na zawadi ambazo babake amemtuma. Akaanza kuulizia ile tenda ya kumpiga Goliati. Ndugu yake mkubwa Eliabu akataka kumuondosha, akamwambia rudi haraka machungani, wale kondoo wachache umemwachia nani? Daudi kapata fursa ya kumpiga Goliati ili kwanza apate mtoto wa mfalme. Yaani akimpiga Goliati anapewa mke, mtoto wa mfalme. Fursa ya kwanza. Fursa ya pili, wazazi wake hawatalipishwa kodi. Huyu anakuwa mtu mkubwa, anapata ile fursa. Ndugu yake anakuja kumkatisha tamaa ili kumuondoa, lakini kwa sababu mkono wa Bwana, Daudi alimweka Bwana kuumeni kwake, bado pia Eliabu hakuweza kufanikiwa kumuondoa Daudi kwenye jengo la kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vita nyingi, miongoni ni vita ya mtoto wake Abisalomu, ambaye na yeye alikusudia kumpindua baba yake kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha ufalme. Daudi ameshakuwa mfalme, lakini pia unakumbuka Sauli mwenyewe ametafuta mara nyingi kumuua Daudi, lakini hakufanikiwa. Mtoto wa kumzaa mwenyewe Abisalomu, na yeye akampindua baba yake na akaweka mashauri namna gani ya kuweza kumuua Daudi, lakini Daudi yale yote aliyashinda. Baada ya ushindi huo, Daudi anaimba zaburi hii, anasema nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Sitaondoshwa. Anasema nimeshinda, niko hapa, wamejaribu kuniua, wamejaribu kuninyang'anya nafasi, lakini kwa kuwa Bwana amekuwa, nimemweka Bwana mbele yangu daima, sitaondoshwa. Bwana akiwa mbele yako hauwezi kuondoshwa. Mwaka 2023 ukimweka Bwana mbele yako hakuna anayeweza kuondosha katika jina la Yesu. Acha vita viinuke, acha moto uwake, acha maji yafurike, acha wasimame kwa maneno yao, acha wafunue vinywa vyao kama magego ya simba, lakini hawatakuondosha katika jina la Yesu. Acha waroge warogavyo, acha wapambane kwa majungu wanavyoweza, lakini hautaondoshwa katika jina la Yesu, kwa kuwa umemweka Bwana mbele yako daima katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uhakika wako wa kukaa mahali pa ushindi, uhakika wako wa kutokuondoshwa unategemeana sana ni nani uliyemweka mbele kwenye mambo yako ya utawala, kwenye mambo yako ya hiyo nafasi ulionayo. Ni nani umemweka mbele yako? Uhakika wa kutokuondoshwa unategemea sana ni nani ambaye umemweka mbele yako. Ukiweka mbele yako mashosti, ukiweka mbele yako ushirikina, ukiweka mbele yako outing, ukiweka mbele yako mitoko, ukiweka mbele yako mambo ya dunia, hautadumu kwenye hiyo nafasi. Ikiwa Mungu amekupa nafasi hiyo, ikiwa Mungu ndiye amekuchagua, amekuweka hapo ulipo, amekupa hivyo ulivyo navyo. Yaani ulimlilia Mungu kwenye tabu, ulimlilia Mungu kwenye shida, Mungu amekujalia, amekupa, amekufanikisha. Alafu baada ya wewe kufanikishwa ukaanza kuweka mbele mambo yako mwenyewe, ye ukamsahau, vikidumu. Ikiwa umefanikishwa na shetani, ikiwa umefanikishwa na waganga na wachawi, Rudisha mali zao ndio uokoke. Usijichanganye, zitarudi tu. Mungu hawezi kujenga ukuta kwenye msingi mwingine. Kanuni ya Mungu, ili aweze kujenga ukuta lazima abomoe, alafu aanze msingi mwenyewe, asimamishe ukuta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akute pesa zako za kishirikina alafu ajengee ukuta pale? No. Lazima abomoe, aanze chini. Kwa ikiwa umefanikishwa na mganga, mweke mganga wako mbele, usimsahau. Usimsahau, mweke mbele. Lakini ikiwa ni Mungu ndiye amekupa uhai, ikiwa ni Mungu ndiye aliyekujalia kuwa na hivyo ulivyo navyo, kabla ya jambo lolote mweke Bwana mbele. Hakuna atakaye kuondosha. Hakuna atakaye kuondosha. Yaani utaona vita, sio kama vita haitakuja. Vita zitakuwa zinakuja, lakini hakuna kukuondoa. Yaani utakuwa unapita kwenye misukosuko, unapita karibu na kuangamia, lakini hauangamii. Nampenda sana Daudi kwa sababu Daudi amenifundisha sana ujasiri wa kukaa na Mungu katika nyakati ngumu. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 23 anasema, na unamuona huyu Daudi anasema kwamba nimemweka Bwana mbele yangu daima, sitaondoshwa. Kuna wakati anapita kwenye misukosuko na Bwana yuko na yeye. Ndio maana Zaburi ya 23 anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa kuwa wewe Bwana uko pamoja na nani? Anasema nijapopita kati ya bonde. Anatueleza kwamba kumbe unaweza ukawa na Bwana na bado ukapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ile kwamba una Bwana sio kwamba hautapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ile kwamba una Bwana sio kwamba maisha yatakuwa tambarare, hapana. Unaweza ukapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini hautadumbukia ndani ya bonde la uvuli wa mauti. Hautaangamia ndani ya bonde la uvuli wa mauti, kwa kuwa Bwana yuko pamoja na wewe, kwa kuwa umemweka Bwana mbele yako daima. Unaweza kupita kwenye shida, lakini ile shida isikuangamize. Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kukaa ndani ya tanuru la moto, lakini kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja nao hawakuteketea. Inawezekana kabisa ukapita kwenye tabu na Bwana yuko na wewe. Cha msingi ni kwamba hautaangamia. Cha msingi ni kwamba hautaondoshwa. Tabu zitakuja, lakini hazikuondoi. Kuugua utaugua, lakini kufa hafi mtu. Watakuwa wanasubiria kukuzika, lakini hazikwi mtu. Wanasubiria ufukuzwe kazi, lakini hawafukuzwi kazi. Kwa nini? Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yu mkononi kwangu wa kuume sitaondoshwa. Ni maombi yangu kwa Bwana asubuhi ya leo, wewe ambaye Bwana umemweka mbele yako daima, usiondoshwe. Acha upepo uvume, acha shida ziinuke, lakini Bwana asiondoke mbele yako katika jina la Yesu. Haleluya. Wako hapo washindi wanaosema sitaondoshwa. Acha wafanye unayofanya, lakini hautaondoshwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Pigia Yesu makofi mengi, sema sitaondoshwa. Acha waandae vita, acha waandae skendo, lakini skendo zao hazitakuondosha katika jina la Yesu. Namna ambavyo wanakusema ndivyo ambavyo wanakutangaza na kukutengenezea jina. Bwana, nimemweka Bwana mbele yangu daima, yu kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Huwa sihangaiki na watu ambao wanapambana na mtu wa Mungu. Huwa ninawahurumia na kuwapa muda. Wakati mwingine muda ni hakimu wa haki, utaamua. Usihangaike mwana wa Mungu, mweke Bwana mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini watu wengi wanaondoshwa kwenye nafasi zao? Kwa nini watu wengi vitu vyao vinapotea? Ni Mungu alikupa ndio, uliomba ndio, ulifunga ndio, ulitoa sadaka kwanza ndio, lakini kwa nini Mungu anakupa? Kwa nini unavipata afu baadaye vinapotea? Kwa nini unashindwa kukaa mahali pa ushindi kwa muda mrefu? Nataka nikukumbushe ni kwamba wakati mwingine umeshindwa kumweka Bwana mbele yako daima. Unapomweka Bwana mbele yako, hakikisha yeye unampa kipaumbele kwenye mambo yako yote yote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 22. 20 hadi 22. Biblia inasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda wa nchi idumupo, majira ya kupanda mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana usiku, havitakoma. Havitakoma. Mambo machache ambayo nataka uya note kwenye mistari hii. Jambo la kwanza anasema hivi, Bwana akasikia, mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kuridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Sema sitailani nchi tena. Mungu anasema sita, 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 sita. Yaani anasema sintarudia. Maanake anasema kile ambacho alikifanya. Mungu alifanya nini? Mungu baada ya kuona maovu yameongezeka hapa duniani, kila mtu amegeukia njia yake, kila mwanadamu amegeukia njia yake, Mungu aliamua kuangamiza kila kilicho hai kilicho juu ya uso wa nchi. Na kwa sababu hakuhitaji kuendelea kuumba tena, aliamua atunze mbegu. Na akaamua, na Mungu kwa neema yake akamhurumia na kumchagua Nuhu na kumfanya kuwa storekeeper, yeye na nyumba yake. Nuhu yeye na mke wake na watoto wake watatu, Yafet, Shem na Hamu. Wote wale akamwambia Nuhu, tengeza safina, afu baadaye muingie nyinyi ndani ya safina. Wakaingia wanaume wanne ndani ya safina na wanawake wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema wanaume wanne na wanawake wanne, kila mmoja na wakwake. Ndio maana hapa duniani kila mmoja na wakwake. Niangalie vizuri nikwambie, na wewe una wakwako. Acha kusumbuka na wa wengine, yuko wakwako. Umeelewa vizuri eh? Yaani hata kwenye hasira, hata kwenye ghadhabu ya Mungu, Mungu huwa anampa mtu wa kwake. Yaani jifikie Mungu amekasirika, lakini bado haweki msimbe ndani ya safina. Yaani hata kama Mungu amekukasirikia kinamna gani, anakupa wa kwako. Hebu jifikirie, aliingia na wanyama wangapi? 7 wasafi, si ndio eh? Saba saba, mke na mme, mke na mme, misa na misa, misa na mme. Jamani, hata wanyama walikuwa ni mke na mme, mke na mme. Tashangaa tu ndani ya safina unaingia peke yako, sijui nani amekuloga. Lazima tumshughulikie. Wale wachafu wakaingia wawili wawili. Yaani mbwa waliingia wawili, partners. Japokuwa na hiyo sheria wameshaivunja, siku hizi sijui kama wako wawili wawili. Sasa na paka na simba na wao wakaingia wawili wawili. Ukihesabu idadi ya wanyama saba saba, mke na mume, mke na mume, ni wanyama wachache sana kwa wanyama wanaoliwa. Na ikumbuke ya kwamba kuna wanyama ambao hawali nyasi nao wanakula nyama. Kama simba wanakula nyama, chui wanakula nyama, mbwa mwitu wanakula. Wanyama wengi wakali wanakula nini? Nyama. Kwa iwapo akianza kuwala Mr. Nuhu, akianza kula hao wanyama walioko ndani ya safina, akianza kukaanga, kuchoma mishikaki ya ng'ombe, hawa ng'ombe hawachukui raundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, baada ya kutoka ndani ya safina, kabla yeye hajachinja kula, Biblia inasema akamjengea Bwana madhabahu, akatoa kila kilicho safi juu ya ile madhabahu. Kwa lugha yangu mimi nasema Nuhu akamweka Bwana mbele, akampa Mungu kipaumbele kabla hajaanza kula. Yaani hapa digidigi hakimbii. Hapo ukimfuata swala hakimbii, anasimama tu, unamshika, unampapasa mgongoni, kisu, pika supu. Lakini kabla yeye hajara, akaenda akakamata wanyama walio safi, akawatoa sadaka kwa Bwana, akampa Bwana kipaumbele. Baada ya kufanya hili tendo la kumpa Bwana kipaumbele, angalia Mungu anachokifanya. Anasema sita, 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 sita. Anasema sitafanya haya tena, sitaondosha tena, sitaondoa tena, sitahamisha tena, sitashusha cheo tena, sitaharibu tena. Anasema sitafanya haya niliyoyafanya kwanza, niliyoyaangamiza kwanza, sitayaangamiza tena, na majira hayatabadilika, yatakuwa pale pale, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, wakati wa hali na yani wakati wote hautakoma. Majira ya kupanda kuvuna hayatakoma. Sitavuruga tena utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani kinamfanya Nuhu akae mahali pa ushindi, Akae mahali pa umiliki, na alivyo navyo viendelee kukaa, na wala Mungu asiviangamize tena. Ni kwa sababu Nuhu alimweka Bwana mbele, alimpa Bwana kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu hapa. Sasa changamoto kubwa, watu wengi wanapobaki na vichache au wanapokuwa na vitu ambavyo Mungu amewapa. Nuhu wale wanyama hakujitafutia mwenyewe, yani hakwenda kuwafuata tembo porini. Aliona tu, alikuwa amekaa kwenye mlango wa safina, akaona tembo hao wanakuja, wametangulizana, Mungu mwenyewe amewaleta. Hakwenda kutafuta kobe waje ndani ya safina. Nuhu alikuwa amekaa tu, aona kobe hao, Mr. and Mrs. wanakuja. Sababu ilikuwa vigumu sana kumchagua chawa wa kiume na chawa wa kike, kumtambua kunguni wa kike na kunguni wa kiume. Wale mende na kuku ndani ya safina hawakukimbizana wala hawakudonoana, na ndio inavyotakiwa ndani ya kanisa. Mende na kuku waweko pamoja, lakini wasidonoane. Changamoto ni kubwa, ni kwamba ndani ya safina letu sasa wakina kuku ni hatari. Wakiona mende wanamkimbiza mpaka chini ya uvungu, wanataka kumdonoa. Mwambie jirani yako tusidonoane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia, hakuna mahali utamuondosha Nuhu. Hakuna mahali utaondosha vitu vya Nuhu ikiwa Nuhu amempa Bwana kipaumbele. Utapambana naye kwa namna yoyote, lakini hautamshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto kubwa ni watu wengi wanapofanikiwa kwenye mambo yao, wao huanza kujipa kipaumbele wao na kuwapa kipaumbele watu wengine. Watanionaje mashosti? Unamsahau Mungu, unakosea sana katika kazi zako, katika kila ambacho Mungu amekupa. Jitahidi sana kumpa Mungu kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia nikwambie, namna ambavyo unampa Mungu kipaumbele ndivyo Mungu huwa anakizidisha kile ambacho wewe umemtolea. Ukianza kuhubiri habari za sadaka, watu wanakuwa wapole. Ninaanza kuiona huzuni kwenye macho yenu. Pole. Acha nikusaidie. Sema natamani ukae mahali pa ushindi. Hebu jifikirie. Biblia inasema Nuhu akatoa kila wanyama walio nini? Walio safi. Maana alitoa ng'ombe, si ndio eh? Alitoa mbuzi, si ndio eh? Alitoa kondoo, si ndio eh? Alitoa swala, si ndio eh? Maana hakutoa mbwa, hakutoa simba, hakutoa paka, hakutoa fisi. Unafikiri nini kama Nuhu angetoa fisi? Unafikiri nini kama Nuhu angetoa mbwa? Kwa nini Nuhu aliwaacha hao? Kwa sababu Mungu mwenyewe alimwambia walio safi na walio wachafu. Kwa hiyo Mungu aliwaita wale wachafu, na Nuhu hakutaka kumpa Mungu vitu vichafu. Na kwa kuwa Nuhu alitoa vitu visafi, hata ulimwengu wa leo unashuhudia haya. Hata wewe ni balozi wa Mungu kwenye haya. Unaona jinsi ambavyo vile Nuhu alivyotoa sadaka, jinsi ambavyo vinaongezeka. Angalia, tunakula ng'ombe kila siku, lakini ng'ombe hawaishi. Ni kwa sababu Nuhu aliwatoa sadaka, ni wanyama walio safi. Tunakula kuku kila harusi na kuku. Wewe mwenyewe leo unakula kuku leo jioni, kama hujafunga utakula mchana. Lakini mbona kuku hawaishi? Hebu angalia mwewe. Mwewe anakula kuku, lakini mwewe sio wengi kama kuku. Angalia simba anakula swala, lakini swala hawaishi. Simba ni wachache kuliko swala. Ile kwamba simba anakula wanyama, lakini bado simba hawezi kuongezeka kuzidi wanyama wale wengine ambao wanaliwa. Ni kwa nini wale wanaongezeka sana? Ni kwa sababu Nuhu aliwatoa sadaka. Kwa lugha nyepesi tu ni kwamba kile ambacho unakitoa sadaka sana mbele za Mungu ndicho ambacho huwa kinaongezeka. Umeelewa vizuri eh? Kwa Nuhu, kwa sababu alitoa wanyama safi, ndio maana hakuna namna ambayo utawamaliza ng'ombe dunia hii. Choma mishikaki unavyoweza, pika pilau nyama ng'ombe unavyotaka, pika supu ya mbuzi unavyoweza, lakini mbuzi hautawamaliza ng'o. Jihadhari sana na unene. Umeshangaa. Usiwahi. Jihadhari sana na unene. Naposema unene nazungumzia mafanikio. Kawaida ya unene, kawaida ya mafanikio huwa yanamfanya mtu kuwanda, mtu kuwa na dharau. Jihadhari sana kufanikiwa. Mungu akikufanikisha, jihadhari sana mafanikio yako. Mungu akikunenepesha, jihadhari sana unene wako, usije kuanza kutupa mkono ukatuona sisi vimbaombao hatuna maana.
Kumbukumbu la Torati sura ya 32. Unajua mimi nikiwa nafundisha usiwe unanitangulia mbele, wewe subiri nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ile nako jihadhari na unene. Kama umekaa na mnene mwambie pole. Anasema hivi, Bwana peke yake alimuongoza. Umefika Kumbukumbu 32 12 mpaka 18. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi. Sema alimpandisha mahali pa nchi, mahali palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume. Huyu ni nani aliyempandisha mahali pa juu? Huyu ni nani jamani? Sema Bwana alimpandisha. Sema Bwana alimnyonyesha. Bwana alimweka mahali pa juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amemfanikisha. Mstari wa 14. Siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo pamoja na mafuta ya wana kondoo, kondoo waume wa Kibashani na mbuzi na unono wa ngano iliyo nzuri, akanywa divai, damu ya mizabibu. Yeah? Yaani huyu ni Yeshuruni, huyu ni Israeli aliyeinuliwa na Bwana. Mungu anasema nilipomuinua hakuwa na miungu mingine yote iliyomsaidia. Ni mimi Mungu nilimuinua, nikamweka mahali pa juu ya nchi palipoinuka sana. Akala asali ilitoka kwenye jabali, asali ilitoka kwenye jiwe. Sio asali ya mizinga ndugu zangu, ni asali ya kwenye jabali, asali ya mlimani inadondoka. Haujatengeneza mzinga, wewe ni kwenda kuchukua tu asali, unawanyang'anya nyuki chakula chao unakula wewe. Mungu anasema akanywa damu ya dhabibu, maanake akanywa divai nzuri ile nzito. Acha juisi inayokunywa wewe imechanganywa maji mpaka basi nzito. Akala nyama ya mbuzi na kondoo, kondoo wa kiume, kondoo wa Kibashani. Kondoo wa Bashani ni mnene kama ndama. Akala mema haya. Mstari wa 15. Lakini Yeshuruni alinenepa. Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo ukamwacha Mungu, akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Sema lakini Yeshuruni. Kwenye Yeshuruni futa, weka jina lako. Lakini Yeshuruni alinenepa akawanda. Kwa hiyo umeanza kunipata ninapokuambia jihadhari na unene. Umenielewa vizuri eh? Alinenepa akawanda baada ya Mungu kumuinua, baada ya Mungu kumfanikisha. Yeshuruni, neno Yeshuruni ni Israeli. Yeshuruni alinenepa akawanda. Mungu anamwambia umenenepa, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda, ndipo ukamwacha Mungu, akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Hiyo mistari ya 16 mpaka 18, ngoja nimalizie haraka haraka furudi kuhubiri. Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Humkumbuki Bwana aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Sema Yeshuruni alinenepa. Nimeanza kusoma taratibu ili unielewe. Nikifika kwenye unene uelewe kwa nini Yeshuruni alinenepa. Yeshuruni alinenepa baada ya Mungu kumfanikisha, baada ya Mungu kumuinua, baada ya Mungu kumlisha maziwa na asali, baada ya Mungu kumpa kitimoto na nyama choma, baada ya Mungu kumpa ofisi yenye air condition na kiti cha kuzunguka, Yeshuruni akanenepa akawanda. Kuwanda, sema kuwanda. Yaani kujiona kama ni wewe ndio top, yani sasa ni wewe ndio mwisho, yani wewe ndio kila kitu yani. Hasa Mungu alikupa na kaumbo, ndio na mkono na namna hii.
Umenenepa, umewanda. Kwa hiyo ili kumweka Bwana mbele yako, jihadhari sana na unene. Mungu akikufanikisha, jihadhari sana na mafanikio yako. Mafanikio yana tabia ya kumtengenezea mtu dharau ndani ya moyo wake. Ukiinuliwa, ni rahisi sana kuwaona wengine hovyo ukawadharau. Ni rahisi sana kuwadharau na kuwasahau wale waliokusaidia kufika mahali ulipofika. Jihadhari sana unene. Ili umweke Bwana mbele, ili umkumbuke Bwana, umpe Mungu kipaumbele kwenye mambo yako, inabidi dharau iwe mbali na wewe. Kitu ambacho kinawafanya watu washindwe kumweka Bwana mbele yao, washindwe kumuona kwamba Mungu ni kila kitu kwenye maisha yao, washindwe kumpa Mungu kipaumbele, ni dharau. Niangalie, ni dharau. Yaani wewe Mungu amekusaidia. Hebu kumbuka maisha ulikuwa unaishi zamani. Hebu kumbuka shule ya msingi uliyosoma. Kumbuka kaptula yako ya shule ya msingi, kumbuke. Kumbuka sketi yako ya shule ya msingi, kumbuke. Kumbuka shati lako. Kumbuka namna ambavyo umesoma. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na wewe, ungekuwa hivyo leo? Hebu kumbuka watoto wa matajiri ambao ulikuwa nao shuleni, lakini hebu angalia maisha yao. Yaani kuna wakati ukijilinganisha na watu wenye akili waliokuwa wanapata wakati mwingine 100 kwa 100, alafu wewe unapata 5 hesabu, lakini leo wewe ndio unaendesha, wao wanachoma mkaa, wao wako kule huko Sigimbi. Ukiangalia jinsi ulivyokuwa na ufaulu wako wa darasani na kiwango cha maisha yako ya leo, yani ni mbingu na nchi. Yaani wengine walikuwa wanarogwa wa mbali, wanarogwa, lakini wewe Mungu anakulinda na kutunza. Yaani ulikuwa na ndugu zako wengine wanataka upotee. Kuna wengine mama zenu walijaribu kunywa dawa za kutoa mimba, lakini mimba ikagoma kutoka. Lakini ukijiangalia leo, unasema hivi ni mimi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hauoni sehemu ya nguvu zako. Mwanamke anayemdharau Mungu aliyemuumba. Vijana ambao mjaoa, angalia mwanamke wa kuoa, sharti la kwanza, bwana angalia huku kumeshaoa. Mwanaume wa sharti la kwanza la mwanamke ambaye ana sifa za kuwa wife material, mwanamke wa kuoa ni mwanamke anayemheshimu Mungu. Mwanamke anayemheshimu Mungu hawezi kushindwa kumheshimu mama mkwe wake. Ukiona mwanamke anamdharau mama mkwe, mtafute kwenye maombi, mtafute kanisani. Kwa hiyo mafanikio, unene huwa unadhalisha dharau ndani ya mioyo ya watu. Ndugu zangu wapendwa, Yeshuruni alipofanikishwa, alipolishwa mema, alinenepa akawanda. Yeshuruni wa leo ni wewe. Nimesema kwa Yeshuruni, futa, weka jina lako. Umenenepa. Ndio maana kuna mambo ya Mungu ukianza kuyasikia unaanza kudauti ndani ya moyo wako, unaanza kuhoji. Ukimsikia Mkristo anahoji kuhusu mambo ya Mungu, kuhusu michango, kuhusu sadaka, ni dharau. Ni dharau. Ni dharau kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa unamdharau Mungu, hauwezi kuwakumbuka hata wanadamu waliokusaidia. Ndio maana kuna watu mko hapa, wazazi wenu waliwasomesha, waliingia gharama kubwa kwa ajili yenu, waliuza viwanja vyao wenyewe msome. Alafu nyinyi mmekuja mmesoma, mmepata kazi, ni managers, mnafanya kazi mahali fulani, ni walimu, mnapata mishahara yenu, mnakula bata na wake zenu na watu wenu. Wazazi wenu wanaishi kwenye nyumba zimeinama, zimewekewa nguzo, yani zimewekewa kimti. Yaani nyumba inamuuliza mama, inakosa bibi ni kuue lini? Yaani ukuta umekaegemea hivi, lakini kama hakana mahali pa kwenda. Nawaambia kuna wazazi wenu wameingia kwenye mfumo wa tasafu, wanasaidiwa na serikali, wakati wewe mwanae ulisoma. Huoni aibu? Yaani wewe kabisa, wewe mwajiriwa, wewe ni mwalimu, mama yako analishwa na tasafu. Ka jamani, malize Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 mpaka na 18. Anasema hivi: hapo usiseme moyoni mwako, ni nguvu zangu na uwezo wangu na mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano Lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Hapo usiseme moyoni mwako ni nguvu zangu na uwezo wangu na mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Kati ya jaribu ambalo huwa linakuja kwenye moyo wa mtu aliyefanikiwa ni kuanza kusifia uwezo ulio nao. Ase mimi nilikuwa kipanga kwenye hesabu, ndio maana yani mimi nilifaulu peke yangu. Kuliona kama ulikuwa ni mwamba. Yaani unaanza kutafuta uwezo wako, unaanza kutafuta nguvu zako, unaanza kujisifia. Yaani Bwana mimi, yani Mungu alinisaidia Bwana, nilikuwa na mjomba wangu wizarani. Umelogwa wewe. Wako ambao ndugu zao ni mawaziri wakubwa kule, lakini wako kijijini mpaka leo, wanaangalia tu ndege zinapita juu, wewe unazipanda. Kwa hiyo si uwezo. Mungu anawaambia wana wa Israeli, usije ukasema utakapokuwa umekula na kufanikiwa na kujenga nyumba nzuri ukakaa ndani yake, moyo wako usije ukajivuna ukaanza kusema ni nguvu zangu, ukaanza kusema ni akili zangu, ukaanza kusema nina watoto nilisomesha. Umekwisha. Mungu anawaambia ili hiyo hali ikae juu yako, useme ya kwa, na nasema ndipo utamkumbuka Bwana. Umkumbuke Bwana, maana yeye ndiye akupae nguvu. Neno nguvu lina tafsiri ya aina nyingi. Nguvu ni akili, nguvu ni maarifa, nguvu ni connection, nguvu ni watu wa kukusaidia wa kupata utajiri. Kile ulichokipata mkumbuke Bwana, maana yeye ndiye aliyefanya hayo, sio huyo unayemuona. Sio mbaya ukimshukuru mtu aliyekusaidia. Ni vizuri kumkumbuka mtu aliyekusaidia, lakini mpe kipaumbele Mungu, maana pasipo Mungu hata huyo aliyekusaidia asingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani mpaka watu wanakuangalia kwa huruma. Mungu atuhurumie. Lakini cha msingi ni hiki, kile Mungu ambacho amekupa, hebu mpe yeye kipaumbele. Hebu mpe kipaumbele yeye. Labda nikuulize swali, ukipataga mshahara kipaumbele chako huwa ni nini? Kipimio tu, mwambie mwenzako kipimio. Kirohometa hiki tunaweka kirohometa kwenye ubavu. Kirohometa sio thermometer, kirohometa. Hivi shosti, ukipataga kipaumbele chako huwa ni nini? Kula, kunywa, outing, watoto, mume au mke. Nini huwa kipaumbele chako? Sikia nikwambie, ulicho nacho hakiwezi kudumu iwapo haumpi Mungu kipaumbele. Jifunze kumpa Mungu kipaumbele kwanza, afu vya kwako vifuate.